Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakukaribisha kwenye eneo la ujenzi wa mradi wa shule mpya ya sekondari inayotarajiwa kuitwa Katavi Boys Secondary School. Mbili, umiliki wa eneo la mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo ambalo ujenzi wa mradi unatekelezwa linamilikiwa na shule ya sekondari Kasokola. Zimetengwa ekari 30 kutoka kwenye ekari 75 za shule ya sekondari Kasokola. Mpaka sasa tupo kwenye mchakato wa kutenganisha maeneo ili kila shule ipate eneo lake na hati miliki. Tatu, mapokezi ya fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mnamo tarehe 22 mwezi wa 6 2024 tulipokea kiasi cha fedha shilingi bilioni 4 na milioni 100 kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mpango wa uboreshaji elimu ya sekondari SEQUIP, na fedha imewekwa kwenye akaunti ya shule ya sekondari Kasokola. Tatu. Nne, mwongozo wa matumizi za fedha wa shule mpya sekondari ya bweni ya wavulana ya kanda kupitia mradi wa kuboresha elimu ya sekondari SEQUIP. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unatekelezwa kwa kutumia mfumo wa Force Account. Aidha, zabuni za vifaa vya ujenzi na mafundi mchundo zilitangazwa kwenye mfumo wa kielektroniki wa NeST. Wazabuni 8 wa kuleta vifaa walishinda zabuni za vifaa vya ujenzi na mafundi mchundo 7 walishinda kazi za kujenga majengo. Tano, utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 4 mwezi wa 3 2025. Mpaka sasa utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 17.61 na umegawanyika kwenye maeneo makuu matatu ambayo ni maeneo ya kufundishia, eneo la malazi na huduma na kazi za nje. Sita, matumizi ya fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa fedha iliyotumika ni shilingi milioni 721,932,000 na shilingi 12 na senti 74.
Nadhani mwanzoni kabisa watu wa TAMISEMI walipokuja waliniita kwenye eneo hili. Wakaniambia, Mheshimiwa Diwani, unakubali kukuletea mradi? Nikasema naam. Wakaniahidi kwamba kufikia mwezi wa 6 tutakuletea mradi. Na kweli nikasema mimi binafsi nakubali. Kweli baada ya hapo mkuu wangu wa shule akanitumia message. Akaniambia, Mheshimiwa Diwani, pesa imeingia kwenye akaunti. Kwa mikakati hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliamua kuja sasa kuhamasisha namna gani tuweze kuhamasisha wananchi ili mradi huu waweze kupokea. Mimi kama diwani wa kata hii nilianza kufanya mikutano maeneo mbalimbali, na kweli wananchi wa kata ya Kasokola mradi huu waliupokea vizuri sana, na baada ya hapo wananchi waliafiki, na ndio maana ikaonekana zoezi hili ni jema kwa kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile mkuu wetu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi kwa ujumla, kwa sababu zoezi hili bila watu kulisukuma na imani hamwezi kulipata. Na baada ya zoezi hilo kweli kazi ikaanza pamoja. Tumekuwa tukishirikiana vikao mbalimbali, viongozi wangu wa watendaji wangu wote wa kata pamoja na wenye viti pamoja na mkuu wangu wa shule, tumejitahidi kukaa vikao mbalimbali. Mahala panapokwama tunajitahidi kuelimishana pamoja na mkurugenzi wangu hapa, kuna jambo tumekuja tukalitengeneza vizuri.
Mwaka 2024, mwaka jana mwezi wa 9 ulifanyika uzinduzi wa hayo majengo matatu, lakini mwezi wa 9 mwaka jana tulipokea fedha kwa ajili ya utekelezaji wa awamu ya pili ya mradi ikihusisha ujenzi wa jengo la wodi ya wazazi pamoja na jengo la upasuaji, na utekelezaji ulianza toka mwezi wa 10 na hadi sasa mradi uko hatua ya kufunga lenta.
Tumechonga barabara kilomita 4.7 ya kutoka Kichangani kwenda Tulieni na kuiwekea changarawe, na kuna vivuko 26 katika mradi huu ambavyo vinajengwa.
Hii ni pamoja na daraja la Tulieni.
Ndio. Lakini katika utekelezaji mkandarasi amefikia asilimia 90 na bado kuna vivuko vitatu ambavyo havijajengwa na vivuko sita ambavyo havijafunikwa. Vimeshajengwa lakini ile silabu ya juu haijafunikwa. Halafu kitu ambacho bado ni kuna mwamba pale Mpanda Hoteli mita 80 ambazo hazijajengwa mfereji. Hicho ndio kilichobakia katika mradi huu. Lakini mradi huu una thamani ya shilingi milioni 858 na mkandarasi ameshalipwa milioni 240, na akikamilisha maana yake tutakuwa hizo milioni 600 tutaweza kumlipa, lakini sasa hivi ameshaomba milioni 400. Karibu kwa.
Na anastahili kulipwa na certificate.
Mmekagua kazi zake ziko vizuri, zina ubora.
Tumeshakagua na certificate tumeshaituma. Ndio.
Yale yote ambayo tumeelekeza, kwa sababu uzuri ni kwamba kila mradi tumetolea maelekezo kadri tulivyoukuta na kadri hali halisi tuliyoiona. Kwa kikubwa maelekezo yote tuliyotoa myatekeleze kama tulivyoagiza, kwa sababu nia ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma mbalimbali, huduma za shule, huduma za barabara, huduma za kituo cha afya, huduma za mifereji na kadhalika. Kwa hiyo mtekeleze maagizo yote kama tulivyoelekeza na ndani ya muda mfupi. Lakini yale maeneo ambayo ni ya kutengea bajeti, mkurugenzi hakikisha anatenga bajeti, kwa sababu hiki ni kipindi cha maandalizi. Tenga bajeti ambazo zitasaidia kumaliza changamoto, na hasa pale shule ya msingi Sungamila. Lakini kwa upande wa TARURA kutenga bajeti kwenye maeneo yote ya kufunguliwa, maeneo ya kuimarishwa kwa barabara, vivuko, madaraja na kadhalika. Lakini kwa mradi huu ambao tumeukagua wa marekebisho ya barabara za mjini, na wenyewe hakikisheni kwamba kipande kilichobaki mkimalize kwa haraka ili mradi wote huo umekamilika ndani ya, ingawa imeshapita, itakuwa imepita, lazima haiwezi kuwa ndani ya muda ule, lakini hakikisheni basi haichukui muda mrefu kumaliza eneo lililobaki kutokana na hiyo changamoto mlioieleza. Kwa maana ya miradi tuliyoitembelea nadhani yote nimeigusia, nimeitaja. Kwa hiyo mkasimamie vizuri, lakini yale niliyowaambia ya leo usiku bado sijasahau wala sijafuta, yako pale pale. Na hiyo yote lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinachokwama, lakini lengo lingine ni kuonyesha seriousness. Unapochukua mradi, unapochukua kazi serikalini, usichukue kama mradi wako wa nyumbani. Wewe kama ni mkandarasi, wewe kama ni supplier wa vifaa, wewe kama ni mtoa huduma yoyote ile ya mradi wa serikali, hakikisha unafuata utaratibu na unafuata masharti yote yaliyowekwa kwa mujibu wa mkataba. Kwa hiyo nasema mfanye hivyo kwa sababu mikataba itakuwa imeelekeza na lazima mikataba hiyo izingatiwe. Tunachotaka kuona ni wakandarasi wetu wa ndani kufanya kazi zao kwa weledi na kwa kuzingatia mikataba. Hicho ndo kikubwa na niwatake wafanye hivyo. Lakini jambo lingine, kuna jambo ambalo linaleta taharuki, niwaambie hapa, kwa wilaya uko hapa kwa niaba ya wenzako, mkurugenzi uko hapa kwa niaba ya wenzako. Swala zima la doria zinazoendelea kwenye misitu yetu ndani ya mkoa wa Katavi maeneo mbalimbali. Ninachotaka kusema ni kwamba doria zile ni kwa mujibu wa sheria na sisi tunafahamu hivyo na kila mtu anafahamu. Na kazi hiyo inayofanyika ni kazi nzuri, ina nia njema ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhifadhi, kulinda na kutunza misitu yetu ili kuendelea kuwa na hali ya hewa nzuri, kuendelea kuwa na mvua za kutosha na kuendelea kuwa na maji ya kutosha ambayo yanahudumia mkoa wetu lakini na mikoa mingine. Sasa kinachotokea ni kwamba kuna ufyekaji wa mazao ambao unaendelea au ambao umefanyika na unalalamikiwa. Agizo langu kwa wakuu wa wilaya zote tatu ni kwamba pamoja na nia nzuri iliyopo ya kufanya doria kwenye misitu mbalimbali, mapori tengefu na maeneo yaliyohifadhiwa, nia hiyo ni nzuri na nia ni njema, lakini ufyekaji wa mazao hapana. Nipige marufuku jambo hilo tulishalizungumzia tangu wakati uliopita, kwa maana mwaka jana, na sasa narudia tena, ni marufuku kufyeka mazao ambayo yameshakuwa mazao makubwa. Na kwa ujumla wake ni kwamba jambo lile si maelekezo ya serikali na wala si jambo zuri na wala halipendezi na wala si haki kufanya vile. Kwa hiyo waliofanya hivyo naweza kusema kwamba watafute namna ambayo watawapa wale wananchi mbegu, kwa sababu bado msimu wetu wa mvua ni mrefu, wale wananchi wapatiwe mbegu na mkurugenzi wa Tanganyika ili wapande mazao mengine maeneo yanayoruhusiwa. Lakini jambo lingine katika hilo la usimamizi wa sheria kwenye misitu yetu, niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Katavi, lakini na wageni wanaokuja kwa ajili ya kupata fursa za uwekezaji na kilimo, wasivamie misitu, wasivamie maeneo yaliyotengwa, kwa sababu ukifanya hivyo mkono wa sheria utakukuta na matokeo yake itakuwa ni malalamiko kama hayo. Tumezuia ukataji wa mazao, lakini si kwamba tunahalalisha uvamizi kwenye misitu. Bado nikemee wale wachache ambao wanakwenda kuvamia misitu na wanaiharibu, na nielekeze kwamba sasa mamlaka zote zinazohusika mzuie kuvamiwa kwa misitu na sio kusubiri wamevamia alafu kwenda kutumia nguvu kubwa kama hiyo nguvu inayotumika kwa ajili ya kwenda kufyeka mazao. Lakini pia tumeona kuna wengine wamekutwa wamelima bangi ndani ya hiyo hiyo misitu, na wenyewe nitoe katazo na nivielekeze vyombo vyote vya dola kufanya ufuatiliaji Na kwa kweli mkibaini kama kuna kilimo cha madawa ya kulevya kama hayo bangi, chukueni hatua za haraka, ikiwa ni pamoja na kuyaharibu haraka sana iwezekanavyo. Lakini msisitizo wangu mkubwa hapa ni kwamba ukataji wa mazao hauruhusiwi kufanya hivyo, si sawa na si halali, pamoja na nia njema nzuri tulionayo ya kulinda misitu yetu. Lakini swala lingine kwenye masuala ya usimamizi wa misitu kwenye maeneo yetu, niombe sana wale wasimamizi wa misitu kwa maana ya wanaitwa VGS, TFS, TAWA, TANAPA, halmashauri mbalimbali na wengine, tuzuie tukio kutokea la kuvamiwa na sio tuache wavamie alafu tuje tutumie nguvu kwenda kuwatoa. Kwa hiyo niwaombe sana tufuate utaratibu huo, lakini swala lile la kukatiwa mahindi hapana. Na swala lingine nimwagize mkuu wa wilaya Tanganyika kwenda kukutana na wale wananchi wanaolalamika, maanake wanaonyesha kama vile kuna makubaliano ambayo yalifanyika kipindi cha nyuma. Aende akafanye ufuatiliaji na uhakiki, na akibaini kama kweli kulikuwa na ahadi walizokubaliana kati ya wananchi na serikali yao ya kijiji, basi ahadi hizo zitimizwe ili kuondoa migogoro na migongano ambayo inatokea na matokeo yake wananchi wanalalamika kwamba hawakufanyiwa vile inavyopaswa. Kwa hiyo nimwagize mkuu wa wilaya akasikilize malalamiko yale na kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo.